Hello my fans, my fans, nawasalimia tena mara nyingine katika jina la Yesu. Asubuhi ya leo nasema ni asante Mungu ametuamsha vizuri na ametuamsha vyema. Najua uko mzima mahali upo na maombi yako yamejibiwa. Na nikwambie kitu ambao ujuagi, zile advice zote unipatiaga pale mimi usichukua na uzifanyia kazi. Mliniambia title deed niende niangalie kwa Ministry of Lands kama iko sawa. Nimefanya hiyo kazi, mambo iko sawa, msiko na shaka. Shamba iko sawa pia. Nataka niwaambie, yani ni furaha mingi sana. Kama uko around, niambie nikununulie nyama choma tu utakula pale, na si mzaa, nitakubuyia nyama choma. Wewe ambao utatazama hii video mpaka mwisho, nenda pale uniambie nini utaona mwisho hapo mwisho nimeweka. Alafu ukiniandikia hiyo kitu, nitakupea, utakunywa soda by the way, utakunywa soda. Mimi napenda watu na ninawapenda, na kuna njia zingine watu wanapitiaga bila kujua. Kuna njia Mungu anataka tupitie, lakini wakati mwingine tunajipata tumepitia njia zingine bila kujua. Na watu nataka wajue ya kwamba si eti Mungu, unajua Mungu anaona kila kitu. Na chote kinachofanyika duniani hii Mungu anaona. Nataka mjue vizuri. Sasa nitakuambia hivi. Kuna kitu Mungu amenitendea. Mnaona huku? Mnaona hii nyumba? Hii ni mazuri, mazuri. Mazuri, mazuri, mazuri. Hii ni mazuri, hii nyumba nawaonyesha. Hii ni mazuri yangu, hii ni mazuri. Mimi sina shaka, nimebarikiwa na niko tu sawa. Zile vitu vilichukuliwa, kama title deed imeachiliwa na mengine yataachiliwa. Acha niwaonyeshe muone, msione kama nawajokia. Nataka uone vizuri tu vile nimebarikiwa, na ninakutia moyo mtu wa Mungu ambaye uliye nje Qatar, uliye nje unafanya kazi zako, na kutia moyo ya kwamba chochote ambacho utakachofanya, pesa utakayopata, fanya investment. Pesa, nimesikia complaints mingi, pesa usipee mwanaume. Acha kupea pesa mwanaume atakuwekea, atakuwekea aje pesa mwanaume? Fanya investment ndio itakusaidia. Pesa ukipatia mwanaume atakula na watu wengine ukiwa kule mbali. Hakuna mtu mwaminifu, surely. Hakuna mtu mwaminifu. Hakuna mtu mwaminifu. Unajua, acha niwaambieni kitu. Kuna wakati Yesu alitembea na Judas akidhani ni mwaminifu, na wakati huo Judas alikuwa anajifanya mwaminifu sana. Kumbe kuna kitu alikuwa ananyemelea kwa Yesu. Alikuwa tu amsaliti Yesu, na alikuwa ananyemelea pale, na Yesu hakuwa anajua. Lakini dakika ya mwisho Yesu alijua msaliti ako hapa. Alijua msaliti ako hapa. Nataka leo ujue huyo ambao unamwamini sana huenda akageuka. Ujuagi. Usiamini mtu wewe. Usiamini mamako mzazi. Usiamini babako mzazi sana. Usiamini dada yako. Usiamini husband yako. Usiamini bwana yako sana. Usiamini bibi yako sana. Nakushauri tu. Nakushauri kama una masikio sikia haya. Hata wakati mwingine Yesu alifika mahali akaanza kulemewa, akamwambia Mungu, kama inawezekana niondolee hichi kikombe. Niondolee hichi kikombe. Kama mwanadamu, juu ya ule mwili wa wanadamu, alikuwa anaona kushindwa. Nataka niwaambie, mwanadamu geuka. Mwanadamu kama ni shetani, alikuwa anaimba sifa mbinguni. Na wakati mmoja akageuka. Mwanadamu ni nani asigeuke? Pesa yako eka vizuri. Eka pesa yako vizuri, acha kuamini kila mtu. Hata kama utatoa nusu, toa nusu nyingine ujiekee. Mambo badilika. Naongea hivi nikiwa na uchungu kwa yale mambo nimepitia. Wacha nikutie moyo dadangu. Wacha nikutie moyo kakangu ambao unateseka na mapenzi. Mungu yupo kukupigania. Wacha kulia, usilie tena. Naongea na mtu ambaye amekata tamaa, anataka kujitoa uhai. Naongea na mtu pale anataka kujinyonga. Naongea na mtu pale anataka kunywa sumu. Usikunywe sumu. Mungu ana mipango na wewe, mipango mizuri. Hao watoto wako utaachia nani? Acha kukata tamaa ya maisha. Acha kukata tamaa. Umedhulumiwa pesa mingi sana. Usikate tamaa. Kuna suluhisho. Kuna suluhisho na Mungu atatenda. Na kuhakikisha kwamba Mungu atatenda. Maana ni Mungu mwaminifu, atafungua milango hata wewe utashangaa. Niamini tu, amini hii neno ambalo nakuambia. Niamini tu. Na kama kuna shida hapo na unataka tu tushauriane kwa maneno na maombi tu, mimi sikupeleki kwa mganga. Kama unataka mganga, enda kwa Obinna direct. Mimi sipeani namba ya Obinna, sina namba ya Obinna.
Kama unataka nikusaidie, mimi nakusaidia tu kwa maombi. Weka namba yako hapo, mimi nitakupigia na tuombe. Na Mungu akikataa kutenda, njoo nipige na mawe. Na muamini Mungu. Na muamini Mungu anatenda. Kuna siri kubwa lakini siwezi kuambia saa hii. Nitakuja kuambia baadaye. Mjue ya kwamba Mungu anatenda, hamuelewi. Msione kama ni kila uchawi unafanya kazi, si kila uganga unafanya kazi, lakini Mungu anafanya kazi. Msione ni yeah, oh my God. Watu wako wanapotea kwa kukosa maarifa. Msipotee kwa kukosa maarifa. Tumaini weka kwa Mungu, weka kwa Mungu. Tumaini yako weka kwa Mungu, atafungua milango. Tumaini yako weka kwa Mungu. Endelea kumwamini huyu Mungu, hajachelewa, hajawahi chelewa, hata kama itachukua muda, hatachelewa, hata kama itachukua siku, hatachelewa, hata kama itachukua mwezi, hatachelewa, hata kama itachukua mwaka, hatachelewa, hata kama itachukua wiki moja, hatachelewa. Anasema katika maandiko, siku moja ni kama siku 1000, ni siku 1000 ni kama siku moja kwake. Ni mwaminifu na atatenda. Mungu akuonekanie. Ambaye huna peace, moyo wako hauna peace, Mungu aupee peace. Ujue dhamana ya maisha yako, Mungu anakupenda. Oh my God, God loves you the way you are. Mungu anakupenda, usijidharau, usijichukulie tu wa kawaida. Mungu ana sababu amekuamsha, na kama angekuwa na sababu ungeamuka, ungekufa tu, ungeamuka. Mungu amekuamsha na sababu. Kuna mambo anataka ufanye, acha kujidharau. Atakia wengine mazuri, takia wengine mema, naye Mungu ni mwaminifu, atatenda. Nawapenda tu sana, na kama utafanikiwa kuwatch mpaka mwisho, Mungu akutane na hoja yako leo. Mtu abarikiwe. Kama utaiochi mpaka mwisho leo hii, naye Mungu akufungulie milango. Ni asante sana, nawapenda tu, nawapenda tu sana. Mbarikiwe sana watu wangu, mbarikiwe, mnanipenda, mimi nawapenda. Kama inawezekana, share.